Sekondari na Vyuo vya Kadri wameitaka idara za usalama kuwachukulia hatua za kisheria wazazi waliohusika katika kufurushwa kwa mwalimu mkuu wa shule ya Isongo kaunti ya Kakamega. Wakiongozwa na Johnson Wabuti, wameitaka tume ya kuajiri walimu yani TSC kuhakikisha kuwa walimu hao wanalindwa vilivyo.
Jambo ambalo tunaambia Education Office ya hiyo region, Education Office na Teacher Service Commission, ni kwamba Monday walimu wa Isongo sisi tutaenda pale kwa gate. Hakuna mwalimu ataenda kwa hiyo shule mpaka wale wazazi ambao waliingia kwa shule wakachukua mwalimu wakafanya hiyo vituko yote wawe arrested, mpaka tukue sure walimu wetu wako safe, ndio mwalimu tutaruhusu walimu wetu waendelee kwenda kwa shule. Kama wazazi hawataki mwalimu mkuu, hawataki mwalimu wa DOS, then hawataki walimu wote. Na tunaambia Teacher Service Commission kama watatoa mwalimu mkuu kwa hiyo shule, watoe walimu wote. Wazazi kama hawataki walimu kwa shule, watoe walimu wote. Wazazi wakuja na walimu wao, wako na walimu wao ambao wanaweza funza watoto wao vile wanataka. Watoe mwalimu mmoja na wanatoa walimu wote waende. Shall be on Monday at the county director education here so that I increase security ya mashule kwa haswa hii wakati wenye mitihani imetoka. Hata tumeona region zingine kule ambayo sio Kakamega, watu wanaingia tu kwa shule na kufurusha walimu. We need to enhance security ya mashule. Askari wawekwe kwa mashule zile zenye zinaonyesha dalili ili we enhance security ya mashule, kwa sababu shule ziko na laboratories, shule ziko na microscopes, shule ziko na chemicals. We have all school property in school, na shule ziko na pesa. Wakati wazazi wanaingia kwa shule, wana pretend shida yao ni principal, kumbe wanataka kwenda kuiba pesa kwa ofisi ya bursar. Yeah, there is a big problem in schools and particularly Isongo. One of the underlying factor for Isongo, tumekuwa huko jana na iko shida because kuna walimu wa board hawalipwi, some subordinate staff hawalipwi mishahara.
Wazazi watakao shule za msingi.